Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado tunaendelea katika silsila ya darasa zetu kwenye kitabu chetu hichi. Tupo nambari ukurasa 18 bado. Chini huku kuna dua nzuri, kakokea dua hii insha Allah isome mara kwa mara, lakini vizuri dua hii utaisoma wakati wako wa kulala. Dua hii ukisoma, Allah subhanahu wa ta'ala anakukinga na hasadi, anakukinga na mitihani, anakukinga na mashaitani, anakukinga na majini. Kuna watu kazi yao kuwahusudu watu tu kwa sababu ya mali walizokuwa nazo, kwa sababu ya neema aliyokuwa nayo, na kwa sababu ya kipaji ambacho anacho mtu yule. Kwa hiyo inawezekana mtu akampelekea mpaka akamhusudu mtu yule, au wewe unaniangalia watu wanakuhusudu kutokana na kazini kwako unapofanya kazi vizuri, maofisini kwako unapofanya kazi vizuri, watu wanaosaidiana maofisini, watu wanaosaidiana mahospitalini, makazini, kila mmoja anamhusudu mwenzake kwa sababu ya neema aliyopewa. Kwa hiyo sasa wewe ukitaka ujikinge na watu hao, ukitaka ujilinde na mahasidi, ukitaka ujilinde na hasadi, basi hakikisha soma dua hii kila siku unapotaka kulala. Ikiwa wewe ni mfanyakazi serikalini, basi soma dua hii kila siku asubuhi unapotaka kutoka kwenda kazini kwako. Ikiwa wewe ni mfanyabiashara, basi soma dua hii kila siku asubuhi unapotoka nyumbani kwako, unapokwenda katika biashara zako. Ikiwa wewe ni mama wa nyumbani, soma dua hii kila siku unapotaka kulala, na familia yako wote wasome dua hii. Utajikinga wewe na hasadi za watu, na hasadi za mashaitani, na hasadi za majini. Kwa hiyo inshallah nakupa dua hii, soma dua hii kwa idadi utakayojua wewe mwenyewe, haikuwekwa idadi maalum, utasoma tu, Mwenyezi Mungu atakupa ulinzi wewe na atakukinga kutokana na hasadi. Inshallah khairi. Dua yetu ni hii, nasema: Allahumma inni as'aluka al-amna wal aman fil ahli wal waladi wal mali wal jasadi warhamni ya wahidu ya ahad. Narudia tena, Allahumma inni as'aluka al-amna wal amani fil ahli wal waladi wal mali wal jasadi warhamni ya wahidu ya ahad. Narudia tena, Allahumma inni as'aluka al-amna wal amani fil ahli wal waladi wal mali wal jasadi warhamni ya wahidu ya ahad. Utasoma dua hii mara moja tu. Kama ni mfanyakazi serikalini, basi utasoma asubuhi unapotaka kwenda katika kazi yako. Kama ni mfanyakazi wa nyumbani kwako, naye pia atakuwa anasoma dua hii kwa uwezo wa Allah, atalindwa na hasadi za watu na hasadi za majini. Insha Allah Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi. Lakini pia napenda kusisitiza kwamba hizi ni vizuri ukawa unaziandika katika daftari lako, alafu unakuwa unazihifadhi moja badala ya moja. Kwa ukisoma dua hii tu mara moja, sawa, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakulinda kutokana na hasadi za watu na hasadi za majini. Tumwombe Allah atulinde na sisi pia tunaosomesha darasa, kwa sababu hasadi ziko nyingi, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.